Unapajua pale kwa mzee naniliu? Kwa mzee Rashidi hapo katikati hapo.
Pale maeneo ya Meko pale.
Ehe, pale ana grisi mwanangu, ana maoili chafu hivi. Ukichukua tu kipaka kwenye hali tu, kitu kinalainika namna hii.
Ah, yaani mwanangu shida yako ndio. Yaani wewe muda sehemu ya serious wewe unaleta utani. Na kuna muda nikasema wewe jamaa kama usingekuwa mtoto wa kiume wewe. Ah, yaani wewe ungekuja kuolewa na kichaa.
Ah. Yaani unajua nini? Yaani unajua katika hali ngumu unaweza ukafanya vitu mpaka yaani ukaona ile hali ngumu inalainika. Pale kwa mzee Rashidi kuna oili nyingi. Wewe ukitia tu kwenye hali hivi, kitu kinalainika namna hii mtoto.
Habari zenu?
Salama.
Vipi mnaendeleaje?
Safi, poa.
Eti namuuliza Zanjabari hapa kati yenu ni nani?
Mimi Zanjabari.
Kiuhalisia kabisa. Zanjabari ni mimi hapa.
Zanjabari ni mimi, Zanjabaary 4G.
Hapana.
Kwani serious jamani? Mimi nauliza Zanjabari ni nani na shida naye, kuna kazi imejitokeza.
Sasa wewe dada unashindwa Zanjabari ni mimi. Sifa ya Zanjabari lazima awe mrefu kama jina lenyewe. Zanjabari. Huyu na ufupi wake anakuwaje Zanjabari?
Hebu tulia kwanza. Unajua yani wewe tatizo lako wewe akili zako sijui zimeenda mlama, sijui zimeenda naniliu. Zanjabaary 4G ni mimi. Sasa wewe unaposema Zanjabari wewe ni Zanjabari.
Sikiliza.
Zanjabari unasikia dada? Huyu hapa ni njaa zinamsumbua. Kwa kuwa umesema kuna dili tayari hapo akili imesharuka.
Hey.
Sasa hapa Zanjabari ni mimi.
Dada yangu ogopa matapeli. Kwanza tumemsikia mwenyewe anasema sijui mimi naenda Mlama, mimi siendi Mlama. Nikitoka hapa naongozana na wewe tunaondoka. Sikiza nikwambie, umesikia? Mimi na wewe tuondoke. Mimi ndo Zanjabari. Twende kwenye hela. Chana na huyu.
Ah, sawa. Twende. Kuna misho ipo nyumbani pale nataka unisaidie.
Kweli?
Eh, kweli kama kweli Zanjabari ni wewe na sio yule, basi sana kuomba basi twende unisaidie hiyo kazi.
Sio huyu bana, Zanjabari mimi.
Twende basi.
Twende. Oya. Sasa baadaye bwana.
Twende bwana, mimi na haraka.
Ah. Sawa, wewe mbona unanitisha?
Twende.
Zanjabari.
Mlango wetu. Karibu kakaangu.
Asante.
Karibu.
Wewe kazi ndio hii eh?
Eh. Kaka. Zanjabari mwenyewe ndio huyo hapa kakangu.
Ah, vipi?
Eh.
Mimi blaza, mimi ndo Zanjabari.
Karibu.
Mtaa mzima wananifahamu mimi ndo msanifu wa majengo kama haya, kuweka vitu vyote unavyojua wewe, mimi ndo mambo yangu haya. Ukisikia Zanjabari, Zanjabari ndo mimi.
Zanjabari, sogea huku.
Msogea.
Basi ningeangalia tu kazi.
Sogea hapa, sogea.
Sogea kwanza.
Sogea, sogea, sogea. Ushawahi kufanyaga kazi hapa eh?
Hapa. Hapa hapana. Ila kuna nyumba fulani hapo mbele nimefanya kazi fresh.
Ah.
Kazi zangu hizi mimi hazina shida. Zanjabaary 4G. Fundi mkuu ndo mimi.
Kaka, mimi naenda ndani mara moja.
Nenda katulie. Wewe ndio uliofanya ile kazi mpaka chini pale ukaharibu.
Eh?
Na kuna vitu vangu baadhi humu ndani vilipotea. Ulichukua wewe.
Mimi?
Ulichukua wewe vitu vyangu humu ndani. Na hii inaonekana huyu kukuleta sio mara ya kwanza. Ni mara nyingi huwa una mtindo wa kuja hapa nikiwa sipo.
Blaza kifupi, mimi na wewe hatufahamiani. Sijawahi kukuona kabisa kwenye macho yangu. Lakini haki ya Mungu, mimi ndo Zanjabari, lakini mimi sio mwizi, mimi ni fundi tu.
Hili linaitwaje?
Hilo tofali blaza.
Inaitwa tofali eh? Hem, sogea kidogo.
Ah, hamna, asante.
Ah, sogea hapa.
Hamna.